Iko Nini. So next week Thursday itakuwa very interesting time because what's going to happen is next week Thursday kuna the by election ile itakuwa ikihappen masaa za Mbeere North. And jana kulikuwa na very interesting story, and I don't know how true this story was, but the story was nilicheki Billy Mwangi alikuwa ameiseti, ilikuwa ni Riggy G is something else, then akacheka, ikakuwa like during his morning walk and door to door campaigns for Newton Karish. Newton Karish ndio member wa DCP ama DP, that is. Ikakuwa ni the first home he stopped at happened to be CS Ruku's own grandmother's. The news shocked Ruku, forcing him to abruptly end his NTV interview in Nairobi and rush back home. NTV had to bring in MP Millie Mabona to take over the morning show. I don't know how true that is. I know Mabona was on the NTV show. Millie Mabona. Millie Mabona. Alafu, aka the bad girl. Millie Mabona. Okay. Get your mind off the gutter. Let's continue. Aye, aye. Nini bana wewe? Okay. So, yeah, mpaka there's even a video that was shared, and kwa hii video unacheki Riggy G jo akitembea jo. Sijui anapatana nani, but wacha tusikie jo. Sijui kama kisapere yangu itasawa hiyo hapa, because it's very interesting also listening to the Embu Kikuyu, because it's not Kikuyu but it's Kikuyu but it's Embu. Wacha tusikize.
Mwega kirauko. Muno muno horo waku. Ndia gicera. Ĩni. Karibu. Ndio gũkũ ngĩũrũra ĩ. Ndoka kũhoya cai. Karibu tũrahoya.
Ngwĩciria nĩ mũkũrigĩrĩrio nĩ kabura.
Abana.
Eh.
Mwina thina mwi guku?
Nĩguo.
Ĩĩ, ni mwe karibu muno.
Tũkĩire rũcinĩ tene.
Ni mweka wega.
Tauga tũtonye gũkũ tũhoe cai.
Namwe ni mukumenya mwakinya kwa mamu wenyu.
Yeah, yo, like ni Kisapere but Kisapere. Najua ile mko sawa, as in I can understand it. I don't know if I need to rewind to nini, I can understand it, but it comes with a very funny accent. And it's interesting, man. Wacha tuanze tena like from some point.
Mwega kirauko.
Aya, uhoro waku ni mwega biũ, ni aje poa, na cheki niwatembelea.
Ĩni. Karibu. Ndio gũkũ ngĩũrũra ĩ. Ndoka kũhoya cai. Karibu tũrahoya.
Ngwĩciria nĩ mũkũrigĩrĩrio nĩ kabura.
Tumekuja kunywa chai.
Abana.
Eh.
Mwina thina mwi guku?
Nĩguo.
Ĩĩ, ni mwe karibu muno.
Tũkĩire rũcinĩ tene.
Ni mweka wega.
Tauga tũtonye gũkũ tũhoe cai.
Namwe ni mukumenya mwakinya kwa mamu wenyu.
Mmefika kwa mamadha yenyu. But inasemwa with a very, ama nini, niambie Joe, am I the one who feels like this is not Kikuyu Kikuyu? It feels like Kikuyu with a flavor. It's very sing-songy and yes, but I can understand it. Okay. So huyu sijui kama ndio inasemekana ni grandmother wa Ruku, because I don't think ni madhake, because madhake would be super angry unless ni mama kambo. So yeah.
Thank you mũno.
Thengiũ muno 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 ana no ndaukinyanga guku.
Asante. Ĩĩ.
Oi Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Thank you.
Ĩĩ.
No, nginyanga goko vile umefika hapa, Mungu akuradhime, akubless kabisa. Okay.
Eh, poa.
Hiyo ni noma hiyo.
Eh, hiyo ni roho bwana. Hiyo ni noma bwana.
Bakosage raya vile nakwambia raya za Kenya utreatiwa kama toi. Sura yako hapo imetoa shati kwa mimi ni Gen Z buda jo. Chiki mpaka inajitap hivi jo. Have no problem with you being a youth. Have a problem with you letting them treat you like a child, where they think that just kugotea you like this and speaking now in Sheng is enough. You're an adult and you need opportunities. You don't need this bullshit.
Ah, poa bwana.
Wagwan.
Wagwan.
Asikia wagwan. Ni madharau jo. Alafu buda jo uko Embu jo, siko ubaya lakini bere. Uko bere ukiniambia wagwan. Wagwan. Ya wagwan inatoka wapi? Inatoka wapi?
I like that.
Eni, ukani tunywe chai na mkate.
Oro.
Negera sio ikombe.
So I don't know how true that any of this kulikuwa na Ruku's home involved in any way. But yes, now the battle for Mbeere ina happen. And one of the things that Gachagua had said was kuna vile ameboeka sana na the fact that akiangalia Ujakani anapata kama MPs wako educated, then akikuja maside za Central na I guess Eastern, I don't know which part of Eastern this is, anapata gani raya zingine za ajab, especially ikikam to professionality, yeah, ama ni professionalism, ama ni professionality, okay, professions that is. And yeah, wacha tumsikize because huyu msanii anaitwa Newton Karish, apparently it's a benga musician. So, and he's the guy that nani ame endorse, Gachagua ame endorse. But wacha tusikize Gachagua before.
If you look at Raila's team, James Orengo, Otieno Kajwang, late, Omolo Atiende, Caroli Omondi, Peter Kaluma, Edwin Sifuna, Stewart Matier, Catherine Muma, Millie Odhiambo, the bad girl, Beatrice Oyomo, Tom Ojienda, Okong'o Omogeni, Mohamed Faki, Ochieng, and Babu Owino. Great minds.
Sikia hiyo great minds. Sasa Sanja wakaamua wacha turuke Masai za Central. Oh, okay, these great minds, we can talk about the great mind of Orengo being a very incompetent governor for Siaya. So does it actually count for anything, these so-called great minds, when it comes to running a county or being a competent legislator? Maybe that's not the argument, but wacha tuendelee.
Great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki. Eh? Eh?
Yeah? Okay. Yeah, but hiyo ni inakuwaga funny sana. Wairia, Wamatangi. Apart from Wairia na Wamatangi kuna nani? Wani walikuwa wanauza maziwa. Wairia nilikuwa nauza maziwa. Wamatangi nilikuwa nauza matank. Okay, sijui, but kuna kuwaga na hiyo design happen. But when you look at the difference between the Wairias and the Wamatangis with the professors and Anyang' Nyong'os and the Orengos, do you see actually any difference when it comes to being governors? I don't see. So yes, it's funny. It's a very funny clip, and we can look at it and see the humor in it, but I don't think it says anything it can come to capabilities of working and doing whatever you need to work. So you need to do. So one of the things ile ina happen hiyo next week Thursday, itakuwa the ultimate test for Gachagua ikikame to showing is he really the king of the mountain. Personally, I feel he's the king of the mountain, but there are people who are telling me that I'm super wrong and that somehow Mbeere North might end up kwa UDA. I don't think so, but it's such a big test that even Gachagua himself knows it's a big test.
Mtasimama na Karish? Mtakubali Karish auziwe uoga? Watu ya Mbeere, hii uchaguzi ni ya kutafuta heshima ya watu ya Mbeere. Kati huo, heshima ya watu ya Mbeere itapatikana tarehe 27. Na lazima, na pia heshima yetu kama jamii ya mlima ni nyinyi watu ya Mbeere mtatutafutia heshima. Kati huo. Sasa mimi niko hapa na viongozi chungu nzima wakianzishwa na mjumbe mtarajiwa huyu Karish, mimi nitatoka hapa akitangazwa, si ndio?
So huu Karis, I hope nimekuwa nikisema jina yake kama Karis. Kuna place ngwa nimesoma ilikuwa Karish. Ni Karis, okay, Kariuki, okay.
Eh? Nikae area ama niondoke? Eh? Nikae area. Mtanipatia pahali ya kulala na chai asubuhi? Eh? Iko mogoka ya kupumzika jioni?
Ndio nisipate nisilale. Tukae macho. Mutikahinge maitho merĩ mũndũ akoma. Tũrahinga rĩmwe
Usifunge macho yote bi ukilala. Tunafunga tu moja. Ingine moja inaangalia Kasongo. Inashindwa Kasongo anafanya nini? Ah, Kasongo hiyo ni ballot box unapita nayo kama imejaa nusu. Kitu moja we respect Riggy G ni kikam to a sense of humor. He has a sense of humor.
rĩrĩa rĩngĩ rĩgaikara rĩoni ta tochi. Hii Kasongo asituibie uchaguzi, si ndio? Sasa mimi nataka tumsikize our incoming member of parliament.
So yes, so Newton Karish anatetewa hapa na anaitwa nani? Na Gachagua. Alafu on the other side kuna msee anatetewa na nani? The other deputy president, the present one, Kindiki. So it's going to be a very interesting one because it's the battle of the deputy presidents, the battle of the DPs. So of course, one of the things that Kindiki, I think, doesn't like about Gachagua is Gachagua is very arrogant. And sometimes it's not arrogance, it's just the way someone is. Unajua, wapata garai kwa, uko na kiburi, uko na nini, but it's not the way you are. You just walk around like iko nene. So Gachagua is the sort of dude that walks around like iko nene, kaende kaende.
Na ile kiburi yao ya kawaida, wamekuja na madharau ya kawaida, wamekuja na matusi ya kawaida. Munisikize na munisikize vizuri, nyinyi ambao mmetembea hapa kwetu kwa miaka mingi, mmezoea kudharau viongozi wengine na kutusi viongozi, ati ni kama kwamba hii Embu County ama hii Mbeere haina viongozi, ati nyinyi ndio mashujaa. Mimi nataka kuwaambia hao wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa, na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana. Wale wageni wamekuja na kiburi kutoka sijui wapi, wamekuja hapa kutusi viongozi, wamekuja hapa kuleta madharau,
So kwa nashindwa wale wageni wamekuja kutoka place ingine ni Gachagua. Ndio sasa they have to treat Gachagua as an outsider because Mbeere, the Embu and the Meru should be tighter than maybe the bigger community, the Kikuyu. At least that's how I'm looking at it. And that's why I feel like these outsiders wamekuja hapa na wamekuja na kiburi. And but still, the way I know the gamer community, I feel like people can see past that. There's not going to be like, oh, Gachagua is a Kikuyu and we are Merus and Embus. Nah, nah, nah. That's not going to be there. I feel like the whole mountain is just like, we don't want anything to do with Ruto.
badala ya kuuza candidate wenu na kuuza sera zenu kama hizi nauza hapa za candidate wetu. Hawatuambii candidate wao watafanya nini, ati wanatuambia ajenda yao ati ni kuleta kisirani, sijui ni kuleta aibu kwa rais. Sisi watu ya Mbeere North, sisi watu ya Embu, sisi watu ya Mount Kenya East, sisi hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kuaibisha rais. Tuko na haja na maendeleo na tuko na haja na mjumbe ambaye atatuletea maendeleo hapa kwetu Mbeere North.
So yeah, so there's this crowd. Okay, look at the crowd. It's significantly big and it's a significantly huge crowd. But then there was another footage ile nilicheki, na kwa hii footage ilikuwa ni people were chanting one term. And these things, as I keep saying, it's very hard to actually know if it's actually ili happen kwa hiyo nini ya Kindiki, but nasemekana Kindiki akitoka ndio wase walikuwa na chant one term. So wacha tubaki tumecheki.
One thumb! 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 One thumb!
Okay, hiyo nini haikuwa clear, so you can't see the nini, but hey, inasemekana ilikuwa time ya Kindiki. But yes, next week is a very interesting time. Next week ndio tutabaki tumejua what is what ikikam to Mount Kenya. We'll see, does the president have any percentage in Mount Kenya, because kumekuwa na the argument about Mount Kenya benefiting and like coffee farmers, benefiting and that being enough for them to vote for the president. So there's been that argument. Is it going to be enough? I don't think so, because I keep saying this. It might be true that coffee farmers have benefited, but people don't vote rationally. People vote based on emotions, and it's a worldwide phenomenon. This is not something you'll say that, you know what, this only happens in Kenya. It happens everywhere. As I keep saying, nimepatiana enough examples about America where Donald Trump akifight affordable care, even Republicans suffer. But because of the emotions, they're like, we'd rather suffer when this guy who looks like us is ruling than enjoy when someone else who we feel is an outsider is at the top. So kuna kuwaga na hizo. So kumekuwa na hizo pia, like as I've been saying, there's been a certain level of tribalism inaanza kurudi polepole, and the politicians are getting more emboldened, yes, and they are able to talk their shit. So let's see what happens, man. And who's going to win Mbeere North? Baki umeniambia hapo chini. Mi nisha predict itakuwa ni Newton Karish, lakini kwa nafikiria ni Muthende. Baki umeniambia wewe vile unafikiria kutaenda. Iko Nini.